Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza kusikiliza tafakari ya ujumbe wa Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 28 mwezi wa pili. Tunamshukuru Mungu kwa njia nyingi anazotujalia ili tuwe watakatifu na wakati huo huo kuwatakatifuza watu. Tunamshukuru Mungu kwa njia nyingi anazotujalia ili tuwe watakatifu na wakati huo huo kuwatakatifuza watu. Ndugu zangu, leo katika ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari tunaitwa kumshukuru Mungu kwa sababu anafanya kazi katika maisha yetu kwa njia nyingi sana ambazo wakati mwingine hatuzioni. Mungu hajatuchagua tu ili tuwe watakatifu, bali pia ili kupitia sisi wengine nao wapate kutakasika na kuwa watakatifu. Tunapotazama maisha yetu ya kila siku, familia, kazi, changamoto, furaha na hata majaribu, yote hayo ni njia ambazo Mungu anazitumia kutufinyanga. Wakati mwingine tunapitia mateso, kushindwa au kutoelewana, lakini katika yote hayo Mungu anakuwa anatufundisha uvumilivu, unyenyekevu na upendo wa kweli. Hapo ndipo utakatifu wetu unakuwa. Tukirejea waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya kwanza aya ya 15 hadi aya ya 16 inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kifungu hiki kinatukumbusha kwamba utakatifu ni mwito, si jambo la hiari. Mungu mwenyewe ndiye aliyetuita, na kwa sababu yeye ni mtakatifu, anatutaka nasi tuishi maisha yanayoakisi utakatifu wake. Lakini utakatifu huu hauishii kwenye sala au ibada peke yake. Unajidhihirisha katika mwenendo wetu wote, yaani namna tunavyoishi kila siku, jinsi tunavyoongea, tunavyowatendea wengine, tunavyokabiliana na changamoto na tunavyotumia vipawa na nafasi tulizopewa. Pia Mungu anatutakasa, anatuandaa pia kuwa vyombo vya kuwatakasa wengine kupitia maneno yetu ya faraja, matendo yetu ya upendo, msamaha tunaotoa na ushuhuda wa maisha yetu. Watu wengine wanamuona Mungu akifanya kazi. Hata pale tusipozungumza sana, mtindo wa maisha yetu unaweza kuwa injili hai. Ndiyo maana shukrani ni muhimu. Tunapomshukuru Mungu hata kwa mambo madogo, tunakiri kwamba yeye yuko kazini. Shukrani hufungua macho tuone fursa ambazo Mungu anatupa kila siku. Fursa ya kusamehe, kusaidia, kusikiliza au kuongoza mtu mmoja karibu zaidi na Mungu. Basi leo na kila siku tujiulize, je, ninautumiaje wito huu wa Mungu? Je, maisha yangu yanawasaidia wengine kumkaribia Mungu? Tumuombe Bwana atupe neema ya kutambua njia zake, kuzipokea kwa shukrani na kuishi kwa namna ambayo utakatifu wetu unakuwa baraka kwa wengine. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Pakomi Deogratias Mnubi, frateri wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu.